Joni, Joni, mimi hii dunia imenifunza chanzo cha mateso ni kufariki babu na mama, nimekuwa mkiwa mbele ya ndugu yangu. Chanzo cha mateso ni kufariki babu na mama, nimekuwa mkiwa mbele ya ndugu zangu. Madam Lisa we. Natoa nalo ya labi mama kwa mali alizoacha mama, mali ya baba inanitoa roho. Wala ni kumbe ni mtu wa kazi. Haya mambo atakaga. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Ukipata na jambo siende kwa mganga, njoo Mkuyuni, Mungu atakusaidia. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Niliambiwa nisome nikakimbia umande, umeona? Fundi Kimbi, salimia huko. Woohoo!
John Kimbi. John Kimbi. Akili ndogo, nguvu. Ikimbi.
Bosi! Bosi.
Tulia sasa.
Bosi. Mimi bosi nakukubali sana.
Sinakupa hela.
Ila bosi, mimi na swali. Yaani kwa nini sasa hivi kila ukitoka hekaluni, mwanzo kwenda hekaluni, tenda haziishi. Mpaka mimi Kimbi, Dr. Alpha, anipa mimi tenda ya Mkuyuni ya viti kweli? Wewe kuna kitu unafanya hapo ofisini. Nipe vitu.
Ikimbi, maandiko yanasema hivi: maskani zako zapendeza kama nini, ye Mungu wa majeshi. Naam, nafsi yangu imezionea shauku njia zako na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinakulilia wewe. Tizama, Shomolo naye ameona nyumba, na Mbayuwayu naye amejipatia kiota alipoweka makinda yake hemani mwako. Sijakumaliza Ikimbi, huyo Daudi. Atuendage nyumbani mwa Mungu kushangaa watu, ni maisha kule. Kaa hivyo hivyo Ikimbi.
Basi imekwisha. Kuanzia leo mimi na kanisani mguu au kauke. Sukari hapa.
Na ulivyokakaa Ikimbi, wewe ni shemasi. Wewe ni shemasi.
Hey, Shemasi Kimbi. Bosi. Natisha bosi.
Huu ni mguu. Si umeiona hii?
Ila bosi, nataka unipe mambo yako ya kwenye Biblia. Maana wahenga si akina Mshana Pita wahenga. Siwaelewi. Maana usitukane mambo kama vuka mto. Watu wanatukana na mambo wanavuka. Oh, sijui mtakacho ufungua yote hawainami na wanakipata. Nipe vitu vyako.
Kwa kila kazi mna faida, ila kazi ya maneno ya midomo ni hasara.
Wa?
Kwa kuwa midomo ya ubaya unena madhara, na fikra za mpumbavu ni dhambi.
Very nice.
Basi ni heri maskini aendaye katika haki kuliko mpotofu wa midomo. Ikimbi.
Woohoo! Nimekwisha.
Sasa tuendelee na kazi Ikimbi.
Bosi. Kazi na dawa bosi. Bosi, huu mti wa nini?
Huu mzaituni huo.
Aha.
La miti yako hii sio kama ya kina Fete.
Mariam, ama hakika umzuri mpenzi wangu. Mikono yako ni kama mianzi ya dhahabu iliyonakshiwa kwa zabarajadi. Mariam, mashavu yako ni kama matuta ya lihani. Kumbusu na nimbusu mpendwa wangu. Mariam, kwenye mikono yako kuna akiba za mapato, na kichwani mwako ni kilemba cha hekima. Miguuni mwako mna siri ya utayari. Nimekumbuka Mariam, aliyemuita Sulemani kwenye Misali ya 31 ni wewe. Sulemani anasema mke mwema nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha malijani, afanana na melikebu za biashara.
Nachoka mimi, nachoka.
Mumewe hata acha kumwamini. Ikimbi, hii ligi ulioingilia haihitaji hata mashabiki.
Oh, boss.
Njoo nikupe siri. Usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake.
Basi nimekwisha. Mimi na mapenzi hivi.
Nenda kaendelee na majukumu yako.
Mapenzi huko, mimi huko.
Karibu keti Mariamu wangu.
Makombolelo, makombolelo, makombolelo. Shemu lake.
Wewe utakuwa kondoo wa sadaka. Vipi mpenzi wangu?
Rafiki yako anaongea sana.
Na ndio nilichomfanya ni mwajili. Naona una majeraha madogo madogo mikononi Mariam. Vipi?
Hizi mbu tu Yusufu, niko sawa. Lakini Yusufu, kila siku nakwambia wewe unavaa kitu kumikononi. Hebu ona mbao zinavyokuumiza mpenzi wangu jamani. Kila siku nakwambia jistiri, unaharibu mikono yako hata hutaki kunisikia.
Najua unavyojisikia Mariamu wangu. Zizi ni safi mahali ambapo hapana ng'ombe,
Shaanza maneno yako.
lakini kwa ng'ombe ndiko ninapopata faida. Haya yote mpendwa wangu nafanya kwa ajili yako. Si unajua karibuni nataka nikuoe Mariamu wangu. Alafu nataka tuwe na kila kitu ndani. Nimekumbuka Mariamu. Unataka nikikuoa tukakae wapi mpendwa wangu?
Yusufu, unavyoniuliza maswali utafikiri una hela sasa.
Mariam, niamini mimi, kwa hii kazi yangu ya mbao nitakujengea jumba kubwa kama ikulu ya Chamwino.
Nakusikiliza. Ehe, kingine kipi?
Alafu Mungu akitujalia tuwe na watoto kibao. Nataka watoto wangu wote wafanane na wewe Mariam. Akili tu wachukue za kwangu Yusufu.
Sitaki. Kwa hiyo unataka kusema mimi sina akili, si ndio?
Nimekuzidi na ndio maana mimi ni kichwa cha familia Mariam.
Basi nisikilize, tuachane na hayo mambo maana tutagombana. Mimi nina kitu nataka kukwambia.
Mariam, sikukwambia kwamba nina namba ya sanati? Hata ungalikuwa unataka Grinadia, achana na za Pastor Tony. Ningewapigia E-News wa kutengenezee new model na jina liandikwe Maria.
Uwa Yusufu.
Yusufu.
Achana na hayo mambo bwana. Mimi nina kitu changu kingine bwana, nataka nikwambie.
Kitu gani Mariamu wangu?
Yusufu, wewe si unasemaga mimi ndo mai wako?
Nani asiyejua?
Wewe si unasema mimi hauwezi kuniacha hata iweje?
Hata itokee nini mpendwa wangu?
Sasa mimi nimekuja kukwambia. Nimekuja kukwambia nani? Nimetoka huko, nimekuja nikwambie nani? Nimekuja na kitu ambacho ndo nilikuwa nataka nikwambie, ambacho ndo kimenitoa huko nije hapa nikwambie, ambacho sasa ndo nataka kukwambia sasa hivi. Yaani nataka nikwambie hivi Yusufu. Yaani unavyoniona mimi hapa tayari nina kitu. Afu sijakitafuta sasa yani
Mariamu, umeona hayo maneno yako ndio kilichowacheleweshaga wana wa Israeli. Mbona unazunguka zunguka?
Yusufu, mimi nataka tu nikwambie kwamba nina nani na kitu nimekuja tu sasa.
Mimi sikuelewi Mariam. Hii tenda ya watu inatakiwa niwape pesa yao leo wachukue vitu vyao hekaluni.
Yusufu, sasa sawa. Yusufu, mimi nina nani, nimekuja hapa nimebeba. Yusufu, mimi nina mimba.
Una mimba?
Ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakawati? Mariam. Na kwa nini uliniruhusu nije kwenu Mariam? Mariam una mimba? Kumbe Mariam wewe ni mzinzi.
Wewe, mimi mzinzi nimeanza lini?
Usiniambie hivyo Mariam. Umeupata wapi ujasiri wa kuja ofisini kwangu Mariam? Nafanana na wanaume wapumbavu eh?
Sijasema hivyo Yusufu. Sasa nimekuambia hapa ni kwa uwezo, hata kuuzwa najua Eliza.
Peleka ujinga huo. Sasa nimejua nini cha kufanya. Na umekuja siku nzuri sana Mariam.
Yusufu.
Mimi waga nikienda hekaluni kuna kitu huwa napeleka. Lazima nimbebe mwanakondoo. Sasa wewe leo utakuwa mwanakondoo.
Yusufu, wewe mbona sio aibu?
Ondoka ofisini kwangu nitakugawa. Mariam. Babu.
Yusufu.
Hallelujah. Mm-hmm. Mm-hmm. Usiruhusu adui aone machozi yangu, e Mungu wangu, wala moyo wangu uvuje damu wakiufikia nitaumia. Masikio yangu kusikia maneno ya kuniumiza nitaangamia. Unipe maneno ya kuelezea hili nililoambiwa, nashindwa elezea. Usiruhusu adui machozi yangu, ay, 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 wala moyo wangu kuvuja damu wakiufikia masikio yangu kusikia maneno ya kuniumiza mimi. Ay, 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 ay. Unipe maneno
Mbona una mawazo sana Yusufu? Amka wewe usinziaye. Yusufu, usiogope. Alichokwambia Mariamu ni kweli. Ile mimba sio ya binadamu, ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbona una wasiwasi Yusufu? Kwani kuna linalomshinda Jehova? Nenda kwa mwali wako, mfunge ndoa, ondoa hofu kabisa juu yake. Na kuhusu mtoto, Mungu ndiye baba yake.
Kumbe Mariamu wangu alikuwa serious. Aliniambia ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo hivyo alivyoniambia malaika. Wacha nikampate mpendwa wangu. Mariamu, I love you.
This is God's plan. I will raise the king. I've seen the truth. I will not run